Waheshimiwa Bunge, kama mtakumbuka, leo asubuhi kulikuwa na mchango wa Mheshimiwa Gambo na hatimaye Mheshimiwa Asia akaomba taarifa, akampa taarifa Mheshimiwa Gambo na majibu ya Mheshimiwa Gambo kama mlivyosikia, lakini Mheshimiwa Shangazi akaomba mwongozo na nikamwambia Mheshimiwa Shangazi tutarudi kwenye Hansard kutizama maneno halisi yaliyosemwa ili tujiridhishe na majibu ambayo tukiyatoa. Mwongozo wa Spika uliombwa na Mheshimiwa Rashid Shangazi mbunge kuhusu kauli iliyotolewa na Mheshimiwa Mrisho Gambo mbunge baada ya kupewa taarifa na Mheshimiwa Asia Hamlaga mbunge. Mheshimiwa Bunge, leo tarehe 11 Aprili 2022 katika kikao cha 8 cha mkutano wa saba wa Bunge, mkutano wa bajeti, niliomba mwongozo na Mheshimiwa Rashid Shangazi mbunge kuhusu kauli iliyotolewa na Mheshimiwa Mrisho Gambo mbunge baada ya kupewa taarifa na Mheshimiwa Asia Hamlaga mbunge. Hamlanga, tamani. Halamga, haya. Hivyo hivyo. Waheshimiwa Bunge, wakati Mheshimiwa Mrisho Gambo akichangia hotuba ya bajeti ya Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu na Kazi, Vijana na Ajira na Watu wenye Ulemavu, mchango wake ulijikita katika sekta ya madini. Mojawapo eneo alilochangia ni soko la madini ya Tanzanite. Kwa ufupi, alitoa takwimu za mauzo ya Tanzanite kuanzia mwaka 2019 mpaka 2020, wakati Tanzanite ilipokuwa ikiuzwa katika soko la madini la Arusha kama madini mengine. Alieleza kuwa serikali iliweza kukusanya kodi hadi kufikia kiasi cha shilingi bilioni 1.3 na kwa baada ya soko la Tanzanite kuhamishiwa Mererani kati ya Julai 2021 hadi Januari 2022, serikali ilikusanya kodi kiasi cha shilingi milioni 339 tu kutoka shilingi bilioni 1.3 iliyokuwa ikipata wakati ilipokuwa ikiuzwa katika soko la madini ya Arusha. Hivyo alieleza kwamba uamuzi wa kuhamisha soko la Tanzanite Mererani kutoka Arusha unatia hasara serikali. Waheshimiwa Bunge, wakati Mheshimiwa mbunge akiendelea na mchango wake huo, ndipo Mheshimiwa Asia aliposimama na kumpa taarifa akieleza kwa ufupi kwa soko la Tanzanite lilihamishiwa katika mji wa Mererani mkoa wa Manyara, ambapo ndipo madini ya Tanzanite yanapochimbwa, na kwamba takwimu zinaonyesha kwa serikali imeweza kuongeza kipato tangu soko liliporejeshwa Mererani. Hivyo alimaliza kwa kumkaribisha Mheshimiwa Mrisho Gambo kuja Mererani kuwekeza katika soko la madini ya Tanzanite. Waheshimiwa Bunge, baada ya kutoa taarifa hiyo, nilimtaka Mheshimiwa Mrisho Gambo kuipokea, ambapo alijibu kuwa na nukuu: Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nashauri kwamba wabunge watafute hoja za kuchangia, sio tunadandia tu, ili mradi tuonekane na wananchi wetu. Hapa tunaongelea mambo serious, kwa hiyo sipokei taarifa yake. Waheshimiwa Bunge, majibu haya ndio sababu iliyomfanya Mheshimiwa Rashid Shangazi mbunge kuomba mwongozo wa Spika na chini ya kanuni ya 76 ya kanuni za kudumu za Bunge tolewa Juni 2020. Mheshimiwa Shangazi alisema kwamba hayo maneno ni ya kejeli na dharau. Nilipokea mwongozo huo na kuamua kwamba nitautafakari na kupitia Hansard, na baada ya hapo nitatoa mwongozo kama nilivyoombwa. Mwongozo wangu ni huu. Mbunge yoyote anaruhusiwa kwa idhini ya Spika kutoa taarifa kwa mbunge mwingine anayekuwa akisema au akichangia hoja. Hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 77 ya kanuni za kudumu za Bunge. Mbunge anayepewa taarifa ataulizwa na Spika kama anaikubali au anaikataa taarifa hiyo. Kwa mantiki ya kanuni hii, mbunge aliyepewa taarifa atasema tu kama anaikubali au anaikataa taarifa na kisha kuendelea na mchango wake. Waheshimiwa Bunge, kauli ya Mheshimiwa Mrisho Gambo baada ya kupewa taarifa hiyo kwamba wabunge watafute hoja za kuchangia, sio tunadandia tu ili mradi tuonekane na wananchi wetu, si kauli ya kibunge na ni lugha ya kuudhi.
Na ya kumdhalilisha mbunge aliyeomba taarifa. Kanuni 71 fasili ya kwanza aya J ya kanuni ya kudumu za Bunge inaeleza kuwa mbunge hatatumia lugha ya kuudhi au inayodhalilisha watu wengine. Hivyo basi, natoa mwongozo wangu kwa maneno aliyotumia Mheshimiwa Mrisho Gambo hayaruhusiwi kwa sababu sio lugha ya kibunge. Nichukue fursa hii kuwataka waheshimiwa wabunge kuzingatia na kutumia lugha ya kibunge ili kuepuka kuvunja kanuni zetu.